Jambo la msingi na la muhimu ni kwamba unapokuwa na watu sahihi waliokuzunguka inakusaidia kukujenga kiakili, inakusaidia kukujenga kwa namna gani unapaswa kuishi na jamii, namna gani unapaswa kuishi kwenye jukumu lako, hasa sisi kazi yetu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo kuna namna nyingi ambazo tunapaswa kuishi kama wachezaji, lakini tunapaswa kuishi pia kama jamii. Kwa hiyo unatakiwa kofia zote hizo uzivae kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mimi binafsi nimekuwa miongoni mwa watu ambao nazungukwa na watu wengi mno. Na hilo wimbi la watu wengi ambao wananizunguka, namshukuru Mwenyezi Mungu amekuwa ni watu sahihi sana kwenye maisha yangu, na hilo nimekuwa ni mtu ambao namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kunipa watu wengi ambao wananizunguka ambao wamekuwa wakiwa na mitazamo chanya zaidi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nadhani wengi tunakwama pale tunapokuwa watu wanaotuzunguka wanakuwa sio sahihi. Kwa hiyo naweza kuwashauri vijana wenzangu ni kwamba wahakikishe wanakuwa na watu sahihi, na pindi ambapo inaweza katokea wakapata kuwa na watu sio watu sahihi kwao, basi kuna haja ya wao kuweza kujitafakari na kuona namna gani bora wanaweza kufanya, kwa sababu hiyo itakuwa ni jambo zuri kwao, kwa sababu itakuwa inawasaidia kuwajenga.
Sana tofauti na wewe, nini wafanye ili kuhakikisha wanapata hizo?
Yes, kikubwa unapopata fursa kuna haja ya kuitumia vizuri, na nadhani Watanzania wengi wamekuwa mashahidi kwa sisi wana michezo. Aidha baada ya kumaliza karia yetu ya michezo huwa tunakuwa tuna maisha tofauti na vile ambavyo Watanzania wengi wanatarajia kutoka kwetu. Kwa hiyo kwangu cha kuwashauri au mimi ambacho nimekiona ni kwamba unapokuwa kwenye tasnia amba unakuwa kwenye michezo, kipindi ambacho unacheza na unajipatia kipato, hicho ndo kipindi sahihi cha wewe kuweza kufanya hizo biashara yoyote. Inaweza isiwe ya vifaa vya michezo, ikawa biashara zingine unaweza ukafanya kwa sasa, kwa sababu ndo ni muda sahihi wa mwanamichezo kufanya kila kitu ambacho unahisi kitakuwa chachu kwenye maisha yako kwa ajili ya kujiongezea kipato, ili tunapomaliza karia yetu ya mpira, basi unakuwa huko kuna mwendelezo na sio ukimaliza ndo utafute nini cha kufanya. Kwa hiyo cha kuwashauri, tuendelee kujituma, tuendelee kufanya kazi yetu vile ambavyo tunapaswa kufanya, ili tuweze kufungua mianya kama hivyo, kuweza kupata barozi mbalimbali kutoka kwenye makampuni mbalimbali, na ili kuwa barozi au watu wao kuweza kuwekeza kwako, kuna vitu ambavyo lazima wavione kutoka kwako, na licha tu kuwa na performance nzuri uwanjani, lakini the way ambavyo unaishi nje ya uwanja na tabia yako kwa ujumla.
Jina la Aishi Manula lilikuja kutokana na fomu yako kwenye pitch, lakini bahati mbaya kuna magolikipa ambao huwa hawakai muda mrefu kwenye kiwango kile, tofauti na wewe ama na Juma Kaseja. Unadhani nini kinachangia ama nini kimefanya Manula kukaa kwenye piki kwa muda mrefu?
Yes, kubwa uwepo wangu mpaka sasa nadhani ni kama nilivyosema, performance uwanjani, lakini pia kuwa na nidhamu ya kuishi nje ya uwanja. Nadhani hivyo ni vitu vya msingi, kwa sababu mazoezi peke yake hayatoshi au nidhamu ya nje ya uwanja peke yake haiwezi kutosha, lakini vyote kwa pamoja vinaweza kufanya wewe ukawa bora, na vyote kwa pamoja vimeweza kunifanya leo hii nikawa Aishi Manula.
Mashabiki wa Manula wanaiona ups and down ya Manula kupanda na kushuka, huenda ungeambia tatizo ni nini?
Swali mzuri. Jamani, samani sizui, lakini nimeagizwa na jemedari niongoze, na akaniambia nisiruhusu maswali ya kutoka nje ya duka. Samani, lakini yani mimi mwenyewe natamani kusikia nje ya hichi, ningetamani kusikia vitu vingine vya Manula, lakini kwa sababu nimeagizwa, nimeomba ni control. Kwa hiyo simbani mtu, lakini tuulize maswali yanayotokana na hapa.
Lugano, twende.
Manula, wewe ni mmoja kati ya wachezaji wa
Naam brother.